Kutoka Washington DC, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mimi ni Kennes Bwire, tuanze na muhtasari. Wachambuzi na wanasiasa wakosoa amri ya utendakazi ya Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha vitendo vya kuwatenganisha watoto na wazazi wanaoingia nchini kinyume cha sheria.
It's been going on for 60 years. 60 years.
So dakta, wachambuzi na wanasiasa wa Marekani wanasema amri ya utendaji aliyotia Rais Donald Trump hapo jana kusitisha vitendo vya kuwatenganisha watoto na wazazi wanaoingia nchini kinyume cha sheria haina maana na haitoweza kudumu kwa muda mrefu. Katika hatua ambayo haikutarajiwa, Rais Trump alibadili kwa mara ya kwanza uamuzi wake kwa kutoa amri hiyo ya kiutendaji, huku akisisitiza kwamba haitobadili sera yake ya kutostahimili watu kuingia Marekani kinyume cha sheria. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
You're going to have a lot of happy people.
Inabidi kwanza kusisitiza hapa kwamba wachambuzi wanasema amri aliyotoa Trump jana haitawahusu zaidi ya watoto 2400 waliokwisha tenganishwa na wazazi wao, na muhimu zaidi, haijafafanua muda ambao watoto pamoja na wazazi wao wanaweza kushikiliwa, kwani sheria ya Marekani hairuhusu maafisa wa uhamiaji kuwashikilia watoto wadogo kwa zaidi ya siku 20. Zaidi ya hayo, watu hadi hivi leo wameshangazwa vipi kiongozi huyo ambaye tangu kuchukua madaraka mwaka 2017 hajapata kubadili uamuzi au msimamo wake juu ya jambo lolote. Je, amechukuaje hatua hii? Wengi wanasema inatokana na kishinikizo cha kitaifa kutoka kwa mtoto wake na mke wake hadi wafuasi wake wa kihafidhina na wapinzani pamoja na viongozi wa kisiasa na kidini duniani. Kwa hivyo jana jioni, baada ya mkutano wa baraza lake la mawaziri White House, akiwa pamoja na makamu rais Mike Pence na waziri wa usalama wa ndani Kirstjen Nielsen, alitia saini amri ya utendaji na kusema,
It's about keeping families together.
Hii inahusu kuweka familia pamoja, huku wakati huo huo inahakikisha kwamba tuna usalama thabiti kabisa mipakani. Na usalama wa mipakani utakuwa kama ulivyokuwepo au hata kuimarishwa zaidi.
chini ya amri hiyo basi, wizara ya usalama wa ndani inayoshughulikia uhamiaji itawashikilia familia za kigeni pamoja na watoto wao, huku utaratibu wao wa kisheria ukishughulikiwa. Hatua hiyo inaamrisha pia wizara ya ulinzi kutoa mahala au kujenga mahala ambako familia hizo zitashikiliwa. Na wizara ya sheria imetakiwa kwa uwezo wake kuweka kipaumbele utekelezaji wa kesi zinazohusu familia zinazoshikiliwa. Na baada ya kutia saini amri hiyo, Rais Trump alikwenda moja kwa moja katika mkutano wa kampeni mjini Duluth, Minnesota, na mara moja kuwalaumu wapinzani wake wa Democrats kusababisha matatizo haya.
So the Democrats want open borders.
Kwa hivyo wa Democrats wanataka tufungue mipaka yetu, kuwaruhusu kila mtu kuingia bila ya sisi kujali. Wacha waje kutoka Mashariki ya Kati, wacha waje kutoka pembe zote za dunia, tusijali. Uhamiaji haramu unatugharimu mabilioni ya dola.
Maafisa wa serikali yake ambao kwa siku kadhaa wamekuwa wakitetea kwa nguvu sera hiyo, hivi sasa wanakabiliwa na changamoto ya jinsi ya kutekeleza amri hiyo ambayo haitoi ufafanuzi kamili ya jinsi familia hizo zitashikiliwa pamoja. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wanadiplomasia wa nchi za Magharibi na wachambuzi wa haki za binadamu wanasema China itaweza kuchukua nafasi iliyoachwa na Marekani katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa. Na mkurugenzi wa Human Rights Watch anasema Marekani itakuwa na matatizo kushinikiza utekelezaji wa haki za kibinadamu duniani kwa kujiondoa kutoka baraza hilo. Mary Mgawe anatusomea ripoti kamili.
Mkurugenzi wa Human Rights Watch Sarah Magon anasema cha ajabu ni kwamba Marekani inajiondoa kutoka baraza ambalo kimsingi ilikuwa na mamlaka ya kuitisha kikao cha dharura, kuwakemea wakiukwaji wa haki za binadamu na kupendekeza hatua za kuchukuliwa. Anasema sifa na hadhi ya Marekani kuwa mtetezi mkuu wa haki za binadamu imepotea. Matamshi hayo yanaelezwa na baadhi ya wanadiplomasia wa Magharibi na wanasiasa wa Marekani.
Mbunge wa Massachusetts Mdemocratic Bill Keating akizungumza na Sauti ya Amerika anasema amepigwa na butwaa kutokana na hatua hiyo.
In fact, the U.S.
Kwa hakika Marekani, washirika wetu na imani yetu inahusiana na hilo. Sehemu kubwa ya sera yetu ya kigeni inahusiana na haki za binadamu, na jambo muhimu ni kwamba watu wasichukulie tu msimamo huo wa serikali, bali kuzingatia jinsi kazi zinazofanyika kwa ushirikiano wa pande zote katika kamati mbalimbali za bunge.
Mataifa mengi yamesikitishwa na kuondoka kwa Marekani, na rais wa Slovenia Borut Pahor amesema kuondoka kwa Marekani ni pigo kubwa kwa haki za binadamu. Naye balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Nikki Haley alitangaza Jumanne kwamba Marekani inajiondoa kwenye baraza hilo kutokana na uonevu wake dhidi ya Israel kwa muda mrefu. Mary Mgawe, Sauti ya Amerika, Washington.
Katika nchi nyingi zilizo kwenye ukanda wa bahari, maeneo ya pwani na bahari ni moja ya vivutio vikuu vya shughuli za utalii, kukiwa na mandhari mazuri ya fukwe na kuwepo kwa vivutio kama viumbe hai ndani ya bahari na kuwa eneo muhimu kwa biashara ya utalii. Hata hivyo, nchi za Afrika zinaelezwa kuwa bado hazijawekeza vya kutosha katika eneo hilo licha ya kuwa na maeneo makubwa ya fukwe. Katika kongamano la tano kuhusu utalii wa fukwe na bahari linalofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania, wanazuoni kutoka nchi mbalimbali barani Afrika wanajadili namna nchi hizo zitakuwa kukuza utalii na ufukwe na bahari, kuhusu wakiainisha mambo muhimu ya kujumuisha katika sera za nchi kuhusu aina hii ya utalii. Na kwanza kupitia tafiti za wanazuoni hawa, matarajio ya kukuza eneo hilo yakiwa ni makubwa. Na katika taarifa nyingine ni kwamba tunaingia katika masuala ya katika habari ambazo zimegonga vichwa katika sehemu mbalimbali za dunia.
Niseme tu kwamba sasa huduma hizi tunadhani zikijikita zaidi katika maeneo haya bidhaa zinazotokana na ufukweni na zinazotokana na bahari, tuna nafasi ya kufanya vizuri kuliko hapo nyuma.
Kuna uharibifu mkubwa sana unaendelea kwenye mambo ya kwenye eneo la mikoko. Kuna wavunaji haramu, kuna wavunaji haramu wa mbao, kuna wa miti ya hizi poles, kuna wengine wanakata tu kwa ajili ya kuchoma mkaa. Sasa unakuta kwamba wanaharibu ile ekolojia ambayo ilikuwepo, ile asili.
Ni mchango wa sekta ya utalii kwa nchi za Afrika ni mkubwa, ambapo baadhi ya nchi kama Tanzania, sekta hiyo inaongozwa kwa kuingiza fedha za kigeni kwa asilimia 25 na kufanya mchango wake kupita pato la taifa kufikia asilimia 17. Na sasa tuingie katika habari kwa muhtasari.
Na rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na mpinzani wake wa kisiasa Riek Machar wanaripotiwa kupiga hatua bora katika kumaliza vita vya ndani vya miaka 5 ambavyo vimeua maelfu ya watu na kusababisha watu wengi kutoroka nchi hiyo kwa hofu ya usalama wao. Japan imesitisha mazoezi yake ya uokoaji kama matayarisho ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya makombora kutoka Korea Kaskazini baada ya mkutano wa kidiplomasia kati ya kiongozi Kim Jong Un na rais wa Marekani Donald Trump. Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani linatarajiwa kupiga kura kuhusu miswada miwili ya uhamiaji kuhusiana na wazazi kutenganishwa na watoto wao pamoja na masuala mengine ambayo yamegawanya vyama vikuu vya kisiasa nchini Marekani. Kura hiyo inajiri siku moja baada ya Rais Donald Trump kubadilisha msimamo wake wa kutaka wazazi kutenganishwa na watoto wao wanapovuka mpaka kuingia nchini Marekani kinyume cha sheria.
Na tukielekea nchini Uganda, tunazungumzia kuhusu elimu nchini humo, ambapo hivi sasa wanafunzi wa shule ya msingi wanaweza kupiga hatua kubwa ya kusoma na kuandika kufuatia mradi mpya unaoitwa Nile Explorer unaofadhiliwa na serikali ya Marekani. Kujua mengi zaidi, tuungane na Hadija Riami kutuarifu kutoka chumba chetu cha habari.
Ujuzi katika uchunguzi wa kisayansi, kuboresha kujua kusoma na kuandika, kusuluhisha tatizo katika uhandisi na hisabati. Huu ni ujuzi ambao baadhi ya mamia ya watoto wa shule za msingi nchini Uganda Huenda wakafanikiwa kupata, shukran kwa mradi wa kwanza wa maktaba ya kwenye gari unaoitwa Night Explorer ambao umefadhiliwa na Marekani. Mradi huo ambao ulianza mwaka 2017 hivi sasa unahudumia takriban shule 12 ambazo zinaendeshwa na serikali katika maeneo ya vijijini nchini Uganda. Deborah Malac, balozi wa Marekani kwa Uganda, anasema mradi wa dola 215,000 utasaidia kuhamasisha mjadala wa wazi na kujenga maelewano.
The Life Skills Hub will help students understand how to manage.
Utoaji masomo na ujuzi wa maisha yatawasaidia wanafunzi kuelewa jinsi ya kushughulikia fedha zao, kuelewa jukumu la usafi na kinga na maambukizo ya magonjwa, na kuwapa washiriki mbinu zinazohitajika kuwa viongozi wa kweli wa baadaye katika jamii zao na nchi.
Mtaala wa elimu nchini Uganda umeandaliwa tangu enzi ya ukoloni, ukilenga zaidi kwenye nadharia na msisitizo mdogo ukiwa kwenye mbinu za ujuzi wa maisha kuwasaidia wanafunzi wafanye vizuri katika dunia ya sasa yenye ushindani. Susan Okecho, kamishna msaidizi wa viwango vya elimu katika Wizara ya Elimu, amekosoa kile alichokiita mtizamo wa cram pass forget ambao hutumiwa na wanafunzi na walimu, yaani wanafunzi kufahamu somo neno kwa neno.
These are key areas that as somebody from the
Haya ni maeneo ambayo mtu kama mimi kutoka idara ya elimu tumekuwa tukiangalia. Kwa sababu hii isitumiwe kama ni somo, lakini moja ya mbinu.
Tafiti kadhaa nchini Uganda zimeonyesha kwamba walimu wa shule za msingi wanashindwa kufundisha masomo ya msingi ya kufahamu kuandika na kusoma kutokana na ukosefu wao wa ufahamu. Barbara Birungi Mutabazi, mkurugenzi mtendaji wa Hive Collab, taasisi ambayo inatekeleza mradi wa Nile Explorer, anasema mafunzo yao yatawajumuisha pia waalimu.
The teachers are being taught on how to do.
Walimu wanapatiwa mafunzo ya jinsi ya kufanya na kufundisha watoto kwa njia hii, lakini pia wanafundisha wanafunzi huku walimu wakiwepo kusudi waweze kuona namna ya ufundishaji unavyofanyika.
Tangu mwaka 2012 serikali ya Marekani imeipa serikali ya Uganda takriban dola milioni 100 kwa ajili ya kusaidia kujua kusoma katika hatua za awali kwenye shule za umma. Balozi Malac anasema mradi wa maktaba ya gari umefadhiliwa hadi mwisho wa mwaka 2019. Khadija Riami, VOA, Washington.
Katika burudani hivi leo naungana na mwenzangu Harrison Kamau. Karibu Harrison, ni lipi linalovuma?
Asante sana Kennes Bwire. Siku za karibuni ni kwamba katika makumbusho ya historia ya mtu mweusi hapa Marekani, hapa chini tu karibu na sisi kwenye makutano ya barabara ya Constitution na barabara maarufu 14th Street, ni kuna makumbusho ya Oprah Winfrey, mwanamke mweusi ambaye amepata umaarufu mkubwa sana kote ulimwenguni. Kisa na sababu ni kwamba kipindi chake kimekuwa kikipeperushwa kwa zaidi ya miaka 25 hadi pale Mei mwaka wa 2011 na kuwa amealika wageni zaidi ya elfu ama takriban 30,000 katika vipindi vyake.
Na je, baada ya muda huo sasa hayupo kwenye runinga tena, anajishughulisha na nini?
Kwa kweli bado anatoa misaada akiwa na shirika lake lisilo la kiserikali, anatoa elimu kwa wasichana hasa katika bara la Afrika. Vile vile ana mfuko ambao anasaidia kwenye misaada, kwa mfano wakati kumetokea labda dhoruba, kumetokea vibunga, yeye anasaidia zaidi kutoa misaada.
Mbona ameangaziwa sana katika maonyesho haya ulivyodokezea mwanzo?
Kitu cha kwanza ni kwamba yeye alitengeneza njia kwa wanahabari wengi ama watu waliotaka kuwa na vipindi vyao, na hasa wanawake weusi. Katika historia ya Marekani, yeye ametengeneza njia ambao wengi wamefuata kote ulimwenguni. Vile vile kipindi chake kiliangazia tu sio swala moja labda la siasa, kiliangazia masuala yote, kuanzia siasa, mambo ya kitamaduni, akaangazia mambo ya uchumi na vile vile mazingira na mengine mengi. Kwa hivyo kipindi chake kiliguzia masuala yote ya maisha.
Nashukuru sana Harrison Kamau kwa kudokeza kuhusu Oprah Winfrey, mtu maarufu sana katika mtindo na masuala ya burudani. Naitwa Kennes Bwire, tukutane tena kesho panapo majaliwa.